Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naitwa Muhammad Abdallah Mkadam, nikiwa nina nafasi katika taasisi hii ya Falah Islamic Foundation kama mwenyekiti wa taasisi hii. Lengo na mazumuni, leo hii tumekutana na wananchi na watu tofauti tofauti kuja kuzungumzia kuhusiana na kadhia nzima ya Palestina ambayo siku ya leo inajulikana ni siku ya Quds Day, ambayo hii imeasisiwa na kiongozi wa mapinduzi ya Irani ambaye anajulikana Al-Imamu Khomeini. Ndiye kiongozi wa kwanza ambaye ameiweka siku hii kuwa ni siku special kuwaangalia Wapalestina, kwa sababu tunaona kwamba Wapalestina wameachwa. Kwa hiyo imewekwa ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho, ni kuja kuzungumzia yale maswaibu ambayo wanayapata. Hapa watu wanaweza wakauliza maswali mengi sana. Kwanza wakasema hawa ni pale katika Palestina kuna Waislamu na Wakristo, kinachoangaliwa ni haki. Hii inasemwa dunia nzima, hata viongozi wetu ikiwemo Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza hayati, rais wa kwanza wa Tanzania. Jambo hili analikubali kwa 100%, akisema kwamba sisi hatuwezi kuwa huru kama Wapalestina hawajawa huru. Kwa hiyo lengo na mazumuni ni amani, si kwa lengo baya, kwa sababu nchi au dunia inatakiwa ina amani. Kwa hiyo endapo unapoona mtu anadhulumiwa haki yake, ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni Mkristo, lazima usimame haki yake mtu aipate. Kwa hiyo sisi kwa ujumla leo hii tumekutana hapa watu kuwafahamisha waelewe kwanza hii siku ya Quds ina maana gani. Nafikiri watu wameelezewa huko ndani. Kwa hiyo tumeona kwamba siku hii ni muhimu sana ambayo imewekwa ili kuweza kuzungumzia hii kadhia mzima ya Palestina. Hayo ndio machache.
Hebu tuambie hasa kwa nini mmeamua kulifanya hapa na kwa nini mmeamua kuwashirikisha wananchi? Kuna ukaribu wowote ama kipi hasa kilichowapelekea kwenu nyinyi?
Kilichotupelekea kwanza, tukiangalia Palestina asilimia kubwa ni Waislamu, na sisi kama Waislamu tunaguswa na hili. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe wananchi ambayo tu siku zote tunasoma katika media, tunaona kwamba kadhia hii ya Palestina jinsi gani watu wanavyoizungumza. Kwa hiyo kama sisi unaambiwa popote pale, kama kitu huwezi kumsaidia mwenzako kwa njia nyingine, basi fanya njia angalau ya kuzungumza. Kwa hiyo ili haki yake aipate. Kwa hiyo lengo la kuwaita watu hapa ni kuja kufahamu kwanza Palestina ni nani, kwa sababu sisi tunaona sasa hivi hakuna tena Palestina, wakati nyuma huko hakuna taifa ambalo linaitwa Israel. Sasa hivi tunaona kwamba Israeli ndio imewekwa kuwa ni taifa, halafu Palestina si nchi tena. Kwa hiyo ni lengo kuja kuwafahamisha watu kuitambua haki, kwa sababu katika sehemu ambayo baadhi ya watu wanaangalia kwamba Middle East ndio sehemu ya kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo hapa kadhia ni watu kuwafundisha kuhusiana na nini? Na Palestina, na pia kuielewa siku ya leo ambayo sisi inatambulikana kwamba ni Quds Day. Ni siku maalumu kwa ajili ya kuwasapoti wa Palestina kupata haki yao ya nchi yao.
Tukiachia kuwepo hapa, kuna jitihada gani ambayo mnakuwa mnachukua, mnahamasisha wananchi Waislamu kiujumla kutoa elimu juu ya umuhimu wa haki na kuyazingatia muhimu yale msingi?
Katika swala hili tunatumia vitu vingi sana. Mojawapo ni hizi media ambazo tunatumia, au pia tunatumia katika social media kutambua haki ya mtu hata akiwa si Muislamu, kwa sababu jambo hili hatuangalii Uislamu bali tunaangalia haki ya mtu. Popote pale ambapo haki mtu anadhulumiwa, lazima watu wasimame watetee haki zao. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu katika engo tofauti tofauti. Moja, katika kuweka warsha kama hizi, kwa sababu hizi zinawasaidia watu kupata message. Pia tuna vipeperushi, watu tunawapa wanapata kuisoma na kuijua historia ilikuwaje mpaka ile, kwa sababu watu wengi sana hawajui kuhusiana na Palestina. Wanaona tu watu wanapigana, wanauana, lakini je, kati ya Palestina na Mwisraeli nani mwenye haki ya ardhi ile? Hapa sisi ndio ambapo tunawafundisha watu ili kujua haki yao wa Palestina ni ipi. Shukran.
Shukuru sana.
Asante.
Ambaye nasomesha skuli pamoja na madrasa. Leo tuko katika,
Anza tena.
kwa jina naitwa Rahma Nasr Muhammad, ni mwalimu na nimepata bahati ya kualikwa katika semina hii ambayo inaadhimisha siku hii ya Qudus.
Ni siku adhimu, ni siku ambayo inapatikana katika au inatokea kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii tunaadhimisha siku ya uhuru wa Palestina. Ni siku ambayo tunatakiwa kuwaombea sana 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 na kuwatakia dua kila la kheri Waislamu wenzetu ambao wapo katika nchi ya Palestina. Na waomba hawa ambao wanakuwa wanaandaa hizi semina kuzidi kutoa hamasa kwa watu wengine. Yaani kama itawezekana basi kila taasisi ya Kiislamu iwe inaandaa na waweze kujua kwamba kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku ya uhuru wa Wapalestina. Tunaona katika video, tunaona katika vyombo vya habari jinsi wenzetu wa Palestina wanavyopata tabu, hususan wakiwemo wanawake na watoto. Kwa hiyo ni siku adhimu, ni siku tukufu ambayo tunatakiwa Waislamu tukae na tutafakari. Ikiwa sote Bwana Mtume alisema ni kiwiliwili, Waislamu ni sawasawa na mwili mmoja. Inapouma kidole basi mwili mzima unauma. Kwa hiyo na tutoe shajihisho kwa Waislamu kwamba tunapopata mwaliko kama huu basi tujitahidi insha Allah, kwa kuwa ni mambo ya kheri, tuje tuhudhurie ili tuweze kujua kinachoendelea. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi ambayo inasema kwamba kuna mambo matatu ambayo yakitokea, kuna mambo matatu ambayo unaweza yani kuna mambo matatu ambayo unaweza, yani ni hadithi ya Mtume, samani itakuwa nimesahau kidogo, kwamba hadithi hii inasema kwamba Muislamu anatakiwa yakimfika hayo mambo, kuna njia tatu ambazo anaweza kuzitatua, ikiwemo kuondoa hiyo kadhia kwa ulimi wake, ama kuiondoa hiyo kadhia kwa mkono wake, au kuondoa hiyo kadhia kwa kuchukia. Lakini mwisho akasema katika hadithi kwamba kuchukia ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo sisi hatuna uwezo wa kuondoa kadhia kwa mkono, wala hatuwezi kuchukia, lakini tuna uwezo wa kuondoa au tuna uwezo wa kufikisha hili la siku ya Qudus kwa kutumia ndimi zetu. Kwa hiyo na mimi napaza sauti yangu kwa kuwatakia amani ndugu zetu wa Palestina.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana, shukrani.
Kasim Hassani ni mdau wa masuala ya kijamii na leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya Quds au wanaita International Quds Day, siku ambayo mara ya kwanza ilitangazwa mwaka 1979 kwa reference ya kuwakumbuka watu ambao ardhi yao imechukuliwa kimabavu, ardhi ya Palestine. Kwa hivyo kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa sasa tupo katika kipindi cha Ramadhani, Waislamu na wapenda haki pamoja na watetezi wa haki duniani pamoja na jumuiya za kimataifa husimama pamoja na kupaza sauti zao kwa ajili ya kuwaita watu wengine duniani, kuwaeleza kwamba taifa la Palestina kwa muda wa miaka zaidi ya 45 limekuwa liko chini ya mikono ya Wazayuni, ambao kimsingi lazima warejeshewe taifa lao kama alivyo huru mataifa mengine.
Una udhani kuwepo katika eneo hili ka utoaji huu wa elimu kwa kuona bali kuwafikia wale ambao waliopo katika maeneo mengine inaweza katosheleza?
Inaweza katosheleza kwa sababu wanasiasa wanasema haijalishi tembo ana ukubwa kiasi gani, lakini unapoanza kuila ile nyama kidogo kidogo, mwisho wa siku tembo atakuja kumalizika. Kwa hivyo hizi jitihada ambazo zinafanyika kwa kuyasema haya mambo kupitia media tofauti tofauti, siku moja zinaweza kaja kuleta matumaini makubwa na ardhi ya Palestina itakuja kuwa huru.
Tukushukuru sana.
Asante.
Ni mmoja katika mashekhe hapa Zanzibar na katika taasisi yetu hii ya Al-Falah, ndo tunafanya nayo kazi pamoja inshallah.
Kipi kilichowapelekea mashehe kuwakutanisha waumini mbalimbali katika eneo hili?
Kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba ni watu huru, na kwa sababu ni watu huru, leo ndugu zetu wa Palestina katika ardhi yao wamekosa uhuru wao, ardhi yao na nchi yao, lakini hawana nafasi ya kufaidika na nchi yao. Leo kipindi chote hiki cha mwezi wa Ramadhani, ndugu zetu walio wengi wa Palestina hawajui watafutari nini, watalala wapi, watakula nini, yani wako katika hali ambayo si nzuri kwa ujumla. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yamepelekea sisi kukutana na kuweza kutangaza na kujulisha umma kwamba vizazi vya leo, watu ukimtajia siku ya Quds hawezi kufahamu Quds ni nini. Japo Quds inajulikana kwamba ni moja katika kibla cha kwanza cha Waislamu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alielekea mwanzo kabisa, na imefanywa siku hii Ni kwa sababu ya kuona Wapalestina wanavyonyanyaswa na walivyoonewa na tuseme na Mayahudi kwa ujumla. Kwa hiyo hii unaona kama ni watu wachache, lakini katika kufanya au kufikisha ujumbe, unapofikisha message popote haiangaliwi kwamba ni wangapi ambao wanaofikishia. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia wa qalilu min ibadi yashakur. Kwa hiyo sisi ni wachache kiidadi, lakini ni wengi sana kiimani na kuweza kulitangaza jambo hili. Na hata ukisoma historia pia, angalia katika vita vya Badri, Waislamu walikuwa ni wachache sana, lakini kwa ule uchache waliweza kuwashinda maadui ambao walikuwa na jeshi kubwa na lenye nguvu.
Tushukuru sana.
Asante sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.